Chini ya mpango wa UHC wamekashifu serikali kwa kutelekeza maslahi yao. Wakiandamana leo jijini Nairobi, wahudumu hao wanalilia ajira za kudumu wakidai ajira ya muda mfupi ina gharama ghali na mara nyingi husambaratisha ukuaji wa taaluma zao. Abigail Shira ana maelezo zaidi.
Siku 14 tangu wahudumu hao wa afya kutoa makataa wakiita serikali kushughulikia ukosefu wa ajira uliopo. Wahudumu hawa leo waliandamana nje ya ofisi ya Wizara ya Afya na Bunge wakidai kutosikizwa na serikali. Wakiongozwa na viongozi wao wanalalamika kulipwa mshahara duni ilhali wanafanya kazi sawia na wenzao waliopata ajira za kudumu.
We have petitioned the ministry and we are as well taking another petition to the Senate and National Assembly after here, where we are asking them to either give them PNP status or pay a salary that is equivalent to a person who is on PNP.
Suala la kukosa kulipwa marupurupu ya mwezi pia linaonekana kuwakera wahudumu hawa. Mwenyekiti wa muungano wa wahudumu wa afya Peterson Wachira amesisitiza pana haja ya kuwaajiri wanafunzi wahudumu wanapokamilisha muda wa kuhudumu na wanapofuzu katika mahafali.
We are also petitioning against discriminative payment of internship stipend. We are saying all interns must be paid and must be paid as per the job group provided for the interns because it is there. We do not have people who are children of God and people who are children of the other humans.
Aidha, mwakilishi wa muungano huu katika bunge la Seneti amekiri kuwasilisha swala hili bungeni hadi watakapopata suluhu la kudumu.
Outside, there are health workers. Some have resorted to do other things, even selling clothes. So it is contradictory that you have health workers and Kenyans are not getting services and the health workers are not getting employed. But the worst bit of it is a policy that is coming that again will reject in parliament and will again take it to the committee.
Kwa muda sasa wahudumu wa afya wamekuwa wakilalamika kutoshughulikiwa vikamilifu na serikali. Maandamano haya yakiwa ishara tosha ya kughadhabishwa kwao, huku wakiapa kusitisha huduma zao kuanzia mwezi ujao iwapo hawatatimiziwa matakwa yao. Abigail Shira, Look Up TV.
Namna kwa taarifa hii.